Siku zote msanii anapofanya vizuri kwenye mainstream kwa kutoa hits kibao na kumfanya kuwa kwenye peak kwa uwezo wake, basi wasanii wengine huhakikisha wanafanya naye kazi ili kuzipush kazi zao. Hapa kosa huwa halifanyiki kabisa, kwani wote tunaona siku zote msanii mmoja kwa mwaka fulani akionekana kwamba ni bora, anazitoa hits kibao, then anaanza kupata mashavu, wasanii wengine wanaanza kukimbilia kufanya naye kazi. Huo ndio utamaduni uliopo kwenye mainstream, kwenye game ya bongo na sehemu zingine pia. Msanii mmoja kushirikishwa na wasanii tofauti tofauti katika kipindi ambacho yupo kwenye ubora, kwanza hii tunaita ni heshima, yani wasanii wanakubaliana na ubora wa msanii ambaye yupo kwenye peak kwa muda huo. Jambo la pili huwa tunasema hapa ni biashara, win-win situation kwa msanii ambaye anashirikishwa mara kwa mara na wasanii kadhaa, lakini pia wasanii hao hao ambao wanamshirikisha msanii huyo. Jambo la tatu huwa tunasema siku zote msanii ambaye anashirikishwa mara kwa mara na wasanii tofauti tofauti, huo ndio muda ambao anauonesha ubora, yani anadhihirisha kwamba yeye ni mnoma, so anatunisha misuli kuonesha kwamba ni kweli habahatishi. Wakati tunahesabu baadhi ya siku tu kuweza kumaliza mwaka 2020, kuna baadhi ya wasanii ambao wameweza kupata nafasi ya kusikika kwenye kazi za wasanii tofauti tofauti kwa hapa nchini Tanzania, lakini pia upande wa Kenya. Tukianzia nchini Tanzania, msanii ambaye ameweza kupata mashavu kwa kusikika zaidi kwenye kazi za wasanii mbalimbali kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ni rapper Young Lunya. Kama ambavyo unafahamu kabisa, rapper Young Lunya kwa mwaka 2019 mwaka 2020 amekuwa ni rapper bora, na hii imeweza kudhihirika baada ya kuanza kufanya kazi kama solo artist, ukiachana zile kazi ambazo alikuwa anazifanya akiwa chini ya OMG. Tunafahamu siku zote mkiwa mnafanya kazi kwenye kundi huwa ni ngumu kidogo kuonesha uwezo wako moja kwa moja, but kupitia solo career hapa ndo tunaufahamu unoma wako. So kwa rapper Young Lunya hili ameweza kudhihirisha kupitia kazi ambazo alikuwa akizifanya. Tumeziona freestyle session kuanzia number 1 mpaka number 3, lakini pia sasa hivi pia anafanya vizuri na kazi ya Fimbo. But kwa mwaka huu 2020 kazi ambazo ameweza kushirikishwa ni kupitia Bedroom Remix ya Harmonize ameweza kusikika humo ndani. Kwenye kazi ya DJ Scribe the Designer Cheje ameweza kuhusika humo ndani. Tunawaka ya DJ7 ameweza kusikika. Sponsor ya Mabantu Young Lunya ameweza kuhusu. Thamani ya DJ7 One More Time ameweza kuhusu. Imekaaje ya Nikki wa Pili ameweza kuhusu pia Young Lunya. Thamani ya DJ7 rapper Young Lunya ameweza kuhusu. Peleka Moto ya Baddest 47 Young Lunya pia ameweza kuhusu. Na Wakera ya Mabantu One More Time ameweza kuhusu rapper Young Lunya. Utamu toka kwa Haitham Kim ameweza kuhusu pia rapper Young Lunya ameweza kushirikishwa mondani na kitu ambacho kimefanyika ni heavy. Kutoka kwa Trio Mio, msanii kutokea nchini Kenya, single inaitwa Chonjo, ameweza kuhusu pia rapper Young Lunya. Hizi ni baadhi ya kazi ambazo zimeweza kusikika kwa mwaka huu 2020. Zote ni kazi mashine na ameweza kuzitendea haki kutokana na yeye kuweza kuhusu mondani. Kazi zimeweza kusogea, zimeweza kupata airplay ya kutosha, kazi zimeweza kufanya vizuri kwenye mainstream, kazi pia zimeweza kufanya vizuri kwenye digital platforms. Hiyo ilikuwa ni upande wa Bongo. Upande wa Kenya sasa, msanii ambaye ameweza kupata mashavu ya kushirikishwa sana kwa mwaka huu 2020 ni Mejja. Kizazi cha sasa huenda kikaamini kwamba huyu ni msanii mpya kwenye game ya genge kutokea pale nchini Kenya, but ambacho unatakiwa kufahamu tu, huyu ni msanii ambaye ni legend toka way back, alikuwa akifanya vizuri enzi za kina Jua Kali, enzi za kina Nameless. Mejja alikuwepo na alikuwa anafanya vitu mbaya mbovu kwenye mainstream. But kuna muda aliweza kutulia kwenye game, kuna muda pia akarudi na akawa anasikika kupitia kundi la The Council, huko zikawa zinatoka hits kibao. Kwa mwaka huu 2020 umekuwa ni wa kitofauti kidogo kutokea kwa Mejja, na hii ni baada ya kusikika kwenye kazi ya Femi One Utawezana, moja kati ya hit ambayo imeweza kufanya vizuri kwa kipindi kirefu sana kwa mwaka huu 2020 tangu itoke. Baada ya hapo Mejja akasikika kwenye Wanani remix ya Bahati, Watoto na Pombe ya Otile Brown, Prakata ya Willy Paul, Leo ya Saru, Wanacho toka kwa Mbogi Genge, Sota toka kwa Reckless, Lewa ya Parrot, Kabagazi pamoja na One Boy, Pakua ya Jovi, Cheza Kama Wewe remix kutoka kwa Trio Mio. Hizi ndo kazi ambazo ameweza kupata mashavu ya kushirikishwa zaidi kwa mwaka huu 2020. Mejja nilidhani kutokana na ubora wake labda ingekuwa ni rahisi kwa wasanii kutokea nchini Tanzania ama Uganda kutamani kufanya naye kazi, but licha ya ukali wake Mejja amesikika pale pale nchini Kenya. Utafahamu kipindi cha nyuma ambacho Khaligraph Jones alikuwa on peak, aliweza kukimbiliwa na wasanii mbalimbali hasa kutokea nchini Tanzania, na ndo rapper ambaye anashika nafasi ya kwanza kwa kushirikishwa zaidi na wasanii kutokea nchini Tanzania. But Mejja anaishikilia rekodi ya kushirikishwa zaidi na wasanii wa Kenya, hajavuka boda.
Haya, ilikuwa ni mwaka 2020, Mejja kutokea nchini Kenya na Young Lunya kutokea nchini Tanzania kwa mwaka 2021. Ni wasanii gani ambao wataweza kufanya vizuri na kushirikishwa zaidi? Mimi ni Jan Man, Jacob Medek Zedek. Hii hapa ni Simulizi na Sauti, SNS.